Ya, zipo tetesi nyingi na taarifa nyingi kuhusiana na Chris Mugalu, Meddie KAGERE, lakini sisi kama uongozi kauli yetu ni kwamba hawa ni wachezaji ambao kwanza bado wana mkataba na timu, hivyo sisi kama uongozi haitokuwa busara sana kuanza kuwazungumzia kile ambacho kinaendelea mpaka pale hitimisho la mwisho ambalo litafikiwa. Kwa hiyo kwa sasa wanasalia kuwa ni wachezaji wa Simba na wanaendelea na mazoezi na Simba, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea kufanya maboresho hasa katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tulikuwa na washambuliaji kadhaa ambao tunazungumza nao na bado tunaendelea kusaka washambuliaji wengine. Tukishawapata washambuliaji hao na mustakabali wa Meddie KAGERE na Chris Mugalu ukishaamuliwa vizuri na benchi la ufundi pamoja na utawala, basi tutaweka hadharani kusema nani anabaki kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, nani anaingia kwenye eneo la ushambuliaji la Simba. Lakini hakika ni kwamba mwalimu amehitaji ongezeko la wachezaji zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Mwalimu ameangalia Simba msimu uliopita imestruggle eneo gani, amebaini ya kwamba eneo la ushambuliaji ndilo ambalo Simba wamehangaika nalo ama tumehangaika nalo msimu uliopita. Kwa hiyo amehitaji maboresho zaidi kwenye eneo hilo ili na msimu huu vile asipate hiyo tabu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, viongozi wetu bado wapo kazini, bado wapo sokoni wakitafuta washambuliaji wengine wazuri wa kuwaleta ndani ya kikosi cha Simba. Wakati huo huo, mustakabali wa washambuliaji ambao tunao ukiendelewa kufanyiwa kazi ndani ya klabu na mustakabali ukishafahamika, basi kila mmoja atajulishwa. Inawezekana imekuwa ngumu kupata makubaliano kwa haraka kwa sababu washambuliaji wetu wote bado wana mikataba na Simba. Kwa hiyo lazima ufuate procedure sahihi za kuzungumza nao ili upate mwafaka wenye manufaa kwa pande zote mbili.
Zinazungumza kwamba wakati ambapo Simba inasubiriwa kuachana na mshambuliaji kama si washambuliaji, kocha Zoran anashinikiza patikane mshambuliaji mwingine. Ndicho ambacho inasemekana. Mwakilishi kutoka Simba amesafiri mpaka Uganda kwenda kufanya mazungumzo vizuri na Vipers kwa ajili ya Cesar Lobi Manzoki. Sawa sawa bwana, hili limekaaje AHMED ALLY?
Na asante Ahmed Abdallah. Na kuhusiana na Cesar Manzoki, labda na hili niliweke wazi tu kwamba Cesar Manzoki ni mchezaji mwenye mkataba na klabu yake ya Vipers. Kwa hiyo haitokuwa busara wala sahihi hata kidogo kwa sisi Simba kuzungumzia suala lake kwa namna yoyote ile. Inawezekana kweli tunamhitaji, lakini zipo procedure za kumtaka ama kuzifuata endapo unamhitaji mchezaji mwenye mkataba, lakini sio kuzungumzia suala lake kwenye vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi inafanyika kulingana na matakwa ya kimpira wa miguu, na tutakapofikia basi tutatoa mrejesho ujumla kwa mashabiki wetu, lakini kwa sasa hatuwezi kusema ABC kwa sababu ni makosa kuanza kumjadili, kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba halali na timu yake ya wakati huo.